Okay, wana Jodaka Standard TV, leo ni siku nyingine tena tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2023, siku ambayo ni siku ambayo ya FA Federation Cup, yani Simba na Ihefu, Simba wakimkaribisha Ihefu kutoka Mbeya. Ni siku ambayo tunataka kuangalia jinsi gani wachezaji wamejiandaa au jinsi gani wachezaji wa pande zote mbili wakisema katika interview na waandishi wa habari kabla ya mchezo wa leo ambao utaanza saa 1 usiku. Huu ni muda wa saa 8 inaelekea saa 9 kwamba ni jinsi gani washabiki wa Simba na Ihefu wanajiandaa kuikabili hiyo mechi na kuicheki vizuri kwamba itakuwaje. Kitu cha kwanza sasa kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Fabdigo katika Jodaka Standard TV. Habari hii ni habari iliyojiri pale Simba Sport Club inavyomkaribisha Ihefu na mashabiki wa Simba Sport Club pia na wachezaji wao wameamini na wameongea cha kwamba leo hatoki mtu, kwamba hawawezi kudharau mechi, maana kombe la Azam Federation Cup ni kombe ambalo nao wanalihitaji. Ili waweze kulichukua lazima wamtoe Ihefu, maana Ihefu ni timu iliyokamiliki na wachezaji wakongwe na wazoefu wanaoweza kupingana na Simba katika uwanjani, yani kwamba watacheza mpira unaoonekana kwa sababu Ihefu wana wachezaji wazuri, wachezaji kama Chama, Okra na wachezaji wengi upande wa Simba wamejinadi kwamba wanaweza kushinda mechi hii kimasomaso, na mashabiki wa Simba wakafurahi na wakacheka siku zote. Kilichopo Chama amewaambia wachezaji mashabiki wa Simba wakaribia uwanjani wakaujaza uwanja wa Chamazi ambao saa 1 leo watacheza mpira ambao wataionyesha kwamba sisi Simba Sport Club ni wakubwa. Upande wa Ihefu wachezaji wengi sana wakiwepo wale wakina Okwa aliyetoka Simba akifurahi kukutana timu yake ambaye ilimwajiri Simba Sport Club ambaye ilimpeleka kwa mkopo huko Ihefu. Anataka kuonesha kwamba leo yeye alipelekwa bahati mbaya, kwamba yeye alikuwa anaonewa kupigwa benchi Simba Sport Club. Anachotaka kuonesha ni kwamba kwa nini Simba alimtoa kwa mkopo. Ndicho hicho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpira wa leo ni saa 1 usiku masaa ya Afrika Mashariki kule uwanja wa Chamazi. Tusubirie, tutaangalia nasi tutakuwepo uwanjani, tutakuletea updating. Asante sana.